Leo watu wanakaa wanapoteza muda kuhoji gari, kumweteki muhindi. Leo vitu vya msingi kuulizia kwamba je, mchakato wetu cha mabadiliko imekamilika? Watu hawaulizi. Kwani wanasimba hawajui kwamba waziri wa michezo Mheshimiwa Paul Makonda alishatoa agizo msajili kwamba sisi tukabidhiwe katiba yetu, na katiba tumeshakabidhiwa. Sasa katiba limefungwa kwenye draw. Kwa nini mkutano wa dharura usitishwe tupitishe hiyo katiba? Baadaye kuhoji vitu vya maana, kwa sababu hiyo transformation ikikamilika ndio kadi za wanachama zitatoka. Anodi. Sasa baada ya watu kuhoji kwamba kadi za wanachama kwa nini hazitoki, leo miaka zaidi ya 4, Anodi, klabu gani duniani, wacha Afrika wacha Tanzania, klabu gani duniani haijasajili hata mwanachama moja for the last 4 years? Klabu gani niambie?
Haipo.
Ni aibu. Nitazungumza ukweli kwamba kwa nini baada ya kuhoji vitu vya maana nyinyi mnakaa mnakimbilia kwenye iriza, sio mnakaa mnakimbilia kwenye ndege, vitu vya ajabu hivyo.
Na tumemsikia Ahmed Ally anasema kwamba Jayrutty anakuleta ndege ya Simba.
Unajua, kupitia nafasi hii Ahmed Ally ni kama mdogo wangu wa mtoto wangu. Unajua, anapoongea awe makini katika kuongea. Leo Ahmed Ally namkubali sana na namheshimu sana Anodi, niwe mkweli, lakini wakati mwingine anatereza. Leo mimi nimehoji, unajua hiyo vitu angalia. Mimi leo nimehoji basi la kusema kwamba lile basi sisi kama ni lile hatulitaki. Ahmed Ally ametokea anasema Jayrutty analeta ndege. Huu ni mtafaruku. Leo Jayrutty hajatangaza, au kwenye mkataba haipo kwamba Jayrutty ataleta ndege. Leo msemaji wangu anakaa anajitokeza anasema Jayrutty ataleta ndege. Si tunadanganyana hapo? Hapo tunadanganyana.
Anadanganya.
Anodi, kwenye katiba ipo kwamba Jayrutty ataleta ndege?
Akusema.
Kwenye katiba ipo. Sasa why leo unaongelea ndege alafu unajua sisi Simba lazima tuwe kitu kimoja. Jayrutty na Mo ni kitu kimoja. Leo nikizungumza hivi, leo Anodi, niweke wazi wa Tanzania na wana Simba pia kwamba Mo anajua kila kitu kuhusu Jayrutty. Ahadi zote za Jayrutty Mo anajua. Mo ni mwekezaji wetu mkuu. Kwa hiyo anayekuja mdhamini yoyote, feedback zote yeye anazo kwamba Jayrutty atafanya hicho hicho na hicho.
Anaelewa kila kitu.
Anaelewa. Sasa leo kwa nini tunakaa tunaleta mtafaruku kwamba muhindi, kwa vile muhindi mwenzako unampendelea Mo? Hiyo swala halipo. Hiyo swala halipo.
Kwamba wewe unampendelea Mo.
Kwa sababu mimi nimpendelee Mo au Mo mimi anitumie, wakati Mo kila kitu anajua kuhusu Jayrutty. Watu tumieni akili. Watu tumieni akili. Sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunaleta mtafaruku. Jayrutty Mo, Jayrutty Mo. Hivyo vitu havipo. Ndio maana nasema kwamba namkubali sana Ahmed Ally mimi, lakini wakati mwingine anakosea.
Kwamba anaongeza chumvi hapo.
Anaongeza chumvi. Kwa nini asingesema kwamba kama kweli ndege kwa utani pia? Kwa utani pia. Angesema tu bana, sisi Simba tunaleta ndege.
Sio Jayrutty.
Sio Jayrutty. Kwa nini unaleta nani? Maana Jayrutty unamtaja, havitakiwi hivyo vitu. Yeye angesema tu kwamba bana hiyo ndege, kwa sababu unajua unaposema Jayrutty, narudia kwenye mkataba haipo Anodi. Utasemaje Jayrutty analeta ndege? Kama hata kwa utani ungesema matamshi mazuri kwamba Simba bana tumeshaleta iriza kali, sasa tunasubiri tunaleta ndege. Hiyo ndo lugha nzuri. Kwa Nini wewe unamuongelea Jayrutty? Why?
Kwa namna ambavyo Ahmed Ally anakuwa anatoa siri kabla ya jambo halijatangazwa na uongozi husika.
Ndio hiyo matatizo, ndio hayo matatizo, ndio hayo matatizo. Tunaposema kwamba siri zetu zinavuja ndio hayo.
Ahmed Ally anahusika.
Mimi sisemi anahusika. Kwa sababu sijaangalia mwenyewe na sijathibitisha. Kwa hiyo siwezi nikamtupia lawama.
Lakini anapaswa aweke siri.
Aweke siri. Na asiweke kumtaja mdhamini huyu au Mo kafanya hivi. No, Simba ndio imefanya hivyo. Taasisi ya Simba.
Katika hali kama hii ambayo nyie mnapambana sasa hivi ili muweze angalau kuchukua ili kombe la NBC. Unadhani ni wakati sahihi wa kuzungumzia maneno kama haya ambapo ilitakiwa wazungumzie pengine masuala ya namna gani wanaweza kupata ubingwa?
Ndio hicho ilichotokea Anodi. Mimi nilivyotoa rai yangu, watu wakakimbilia kwenye swala la gari, wakati sasa hivi focus yetu ni ligi. Sisi tunapigania ubingwa Anodi, sisi tunataka ubingwa mwaka huu. Angalia performance ya jana, superb kabisa. Hii ndio Simba tulikuwa naitaka sisi. Anodi, nikuambie, kama kikosi hicho tulichokuwa nacho sasa hivi, kama tungekuwa nacho wakati msimu inaanza, hamna asingekuwa mtu wa kutuzuia kabisa. Nakwambia Anodi, hamna asingekuwa timu ya kutuzuia sisi.
Unaonaje mpaka sasa hivi nafasi mnayo?
Lakini niseme tu kwamba pamoja na kwamba kikosi kile wakati tunaanza msimu ilikuwa hakipo, lakini tumezulumiwa pia sana.
Mmezulumiwa?
Tumezulumiwa sana. Tumezulumiwa sana na bodi ya ligi na waamuzi. Tumezulumiwa sana.
Kwa upande wenu pekee yenu au na sehemu nyingine?
Sisi Simba tumezulumiwa sana. Unajua Anodi, sisi mechi zetu zote utakubali kwamba tulizocheza msimu huu tumecheza kwa intensity kubwa. Tulikuwa nacheza mechi ambazo tunapata ile challenge kubwa, tofauti na upande wa pili. Tofauti na upande wa pili Anodi. Kwa hiyo kama ingekuwa fair play kutoka mwanzo ligi inapoanza, saizi sisi tungewaacha upande wa pili mbali sana. Wasingekuwa na uwezo wa kutufikia, lakini bado hatujachelewa.
Kwa namna unavyoitazama,
Pamoja na kudhulumiwa, pamoja na warefari wametunyonga, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu ubingwa tunauchukua.
Kwa namna unavyoitazama performance ya Young Africans, huenda unaionaje kwako wewe, haikutishi kwamba Yanga wanaweza wakaenda moja kwa moja mpaka wanachukua ubingwa?
Yaani Anodi, niwe mkweli, mimi kikosi ambacho nacho mimi, hao nyuma mwiko watateleza tu. Watateleza tu, bado si mechi nne.
Bado mechi nne.
Watateleza tu. Hifadhi maneno yangu, watateleza na ubingwa tunauchukua.
Kwani tuamini
Yaani mimi nawaambia wana Simba wenzangu kwamba mwe na amani, bingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua.
labda unaona wapi ambapo Yanga anaweza akazidiwa?
Watateleza tu. Watateleza tu, bado wana mechi nne Anodi.
Sababu kuna Fountain Gate, Azam na TRA.
Watateleza. Unajua Anodi, sisi tulitegemea tutatoa draw na Pamba pale Mwanza. Hatukutegemea. Kwa hiyo timu ndogo hiyo hiyo, wachana na Azam. Timu ndogo mojawapo hiyo hiyo katika tatu ambao watacheza nazo, Watateleza tu.
KT.
Watateleza.
Kwa upande wako huoni kwako kama unaweza kuteleza?
Mimi sitelezi kwa sababu angalia intensity ambayo tunacheza nayo sasa hivi Anodi. Watu wanacheza kwa kujituma, ndio hicho tulikuwa tunataka sisi, na hiyo imetokana na yote kelele zetu. Anodi, leo wana Simba wajue hilo. Ndio hii Simba tunaiona. Lakini kama tungekuwa tunakaa kimya, tunasikilizia kile uovu unaoendelea, hayo yasingekwepo.
Muhindi, basi maliza, unazungumza nini sasa kuhusiana na mashabiki ambao pengine watatoa comment mbaya?
Mimi sijali. Mimi sijali. Mimi walivyotoa hiyo, nilivyoongea sikujali, nitajali hiyo bana. Mimi kwangu na nasema hivi, hawezi kunifanya lolote washabiki. Na uwanjani nitaenda. Sasa hivi na hudhuru mambo ya dini msikitini.
Lakini nikimaliza Simba ikianza kucheza, mimi naenda uwanjani nione nani ananigusa mimi.
Wanasema eti wewe unaombaomba nauli kwamba maisha yako magumu.
Sawa, naomba haya, si wao wanasema, si mdomo wao. Sawa, ndio maana nasema naweza nikawanunua bana, hiyo kipande kiweke, naweza nikawanunua. Hao wanasema kwamba naomba nauli, naweza nikawanunua afu nikawauza kwa hasara. Naweza nikawanunua afu nikawauza kwa hasara.
Basi bana, mimi kufikia hapo nikushukuru.
Unajua Anodi, kuna wengine kikatiba, nazungumza hilo mimi pia kikatiba, hiyo kipande kiweke kikatiba. Wenyekiti wa matawi wote wameshamaliza muda wao. Sasa hivi hamna mwenyekiti halali kwenye tawi lolote. Huo ndio ukweli. Lakini kuna mmojawapo anashinda kwenye tawi, anauza juisi zake kwenye tawi, anafanya biashara zake kwenye tawi la Simba, kwenye ofisi ya Simba.
Kuna wenyekiti wanauza juisi kwenye
Kuna mwenyekiti anauza juisi zake kwenye ofisi za Simba. Toka asubuhi anagandisha super glue mpaka usiku. Wakati yeye sio mwenyekiti bado, amesha muda wake umeisha. Anakalia nini kwenye ofisi za Simba? Anakalia nini kwenye ofisi za Simba? Alafu anakaa anahoji kadi zangu, kadi yangu.
Sana.
Asante sana.